Hivi sasa inayofuata ni kuwa mahakama ya Kilifi imetoa agizo la kukamatwa kwa watu wawili kwa kukosa kufika mbele ya mahakama hiyo kujibu mashtaka ya ulaghai wa kipande cha ardhi chenye thamani ya shilingi milioni 75. Joseph Ngugi Mutura, Mary Nyambura Mwangi na Michael Njuguna Kago kati ya mwezi Julai tarehe 9 mwaka 2017 na mwezi Agosti tarehe 19 mwaka 2022 wanadaiwa kumlaghai Mwalimu Manyale Zia kipande hicho cha ardhi kilichoko eneo la Ngala, eneo bunge la Kilifi Kaskazini, kaunti ya Kilifi, licha ya agizo la awali la kuwataka watatu hao wafike mbele ya mahakama ya Kilifi. Ni Michael Njuguna pekee ndiye aliyefika mbele ya mahakama, huku wengine wakidai kubanwa na majukumu mengine ya kikazi. Akitoa agizo hilo la kutiwa nguvuni kwa wawili hao, hakimu wa mahakama ya Kilifi Charles Obuluta amesema kuwa sababu walizoelezea kupitia barua hazina uzito wowote na zinaashiria kutoheshimu maagizo ya mahakama, huku akichelewesha kusikilizwa kwa kesi hiyo iliyoanza zaidi ya miaka 6 iliyopita.
And it is the prosecution that is requesting for a pre-bail report, which I think in the circumstances cannot be said to be unreasonable. In respect of the remaining accused persons, they had indicated that they want to appear in court on 19th. Let the DCI bring them.
My request was
Sawa? So warrant of arrest to issue. We'll mention on 17th of August. But if they can bring themselves to court before they are arrested, the better.
Hivi sasa.